Uhali gani mwanamichezo na mdau wa soka popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya na unaendelea vyema na shughuli zako za kila siku kama ulivyoweza kuzipangilia na Mungu anajalia kikweli kweli. Kama bado hujawa mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati, hasa pale tupatapo taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Mwanamichezo, moja kwa moja tukaangazie katika klabu ya Simba Sports Club ambayo hivi sasa ipo katika harakati za kutoa mkono wa kwaheri kwa wachezaji ambao tayari wameshaweza kumaliza mikataba yao katika klabu hiyo, lakini pia kwa wale wachezaji ambao hawajamaliza mikataba yao lakini klabu hiyo inatamani waweze kuagwa na kuweza kuondoka klabuni hapo kwa sababu mbalimbali ambazo zipo nje ama ndani ya uwezo wa klabu ya Simba Sports Club, ama kutokana na performance ya walioweza kuonyesha baada ya kuwa wameweza kusajiliwa katika klabu ya Simba. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wao ndio wanatamani kuvunja mkataba na klabu ya Simba Sports Club, na tumeshaweza kuona baadhi ya wachezaji wakiweza kuwasilisha barua ili waweze kung'oka katika kikosi hicho cha wana Msimbazi, ili waweze kwenda kutafuta changamoto nyingine katika sehemu nyingine ambazo wao wanahitaji. Mchezaji wa kwanza kabisa ambaye tayari ameshaweza kupewa mkono wa kwaheri ni Moses Phiri ambaye ni forward anayekiwasha katika klabu ya Simba, lakini pia timu ya taifa ya Zambia. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, hasa kila mtu anajua uwezo aliokuwa nao. Ni mchezaji ambaye anaweza kukupa matokeo na kukupa mafanikio hasa pale anapokuwa na mpira katika uwanja wa mechi, lakini pia katika mazoezi ni mchezaji anayeweza kujituma hasa hasa ili aweze kupata namba katika timu ama kuweza kumshawishi kocha. Mchezaji huyo kwa sasa tayari ameshaweza kupewa mkono wa kwaheri katika klabu ya Simba Sports Club, na klabu hiyo ipo sokoni kutafuta mbadala wa Moses Phiri ili aweze kuja kuendeleza pale Moses Phiri alipoweza kuishia. Haya yote yametokea kwa sababu Moses Phiri alikuwa nje kwa majeruhi kwa muda mrefu baada ya kuwa amesajiliwa na timu ya Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa lakini hakuweza kufiti katika kikosi cha Simba Sports Club. Hivyo basi wana Simba ama viongozi wa Simba wameona sio mbaya wakiweza kumpa uhuru wake na kumwachia aende aweze kutafuta changamoto nyingine huko nje ya Simba Sports Club. Lakini pia kwa tetesi zinazoweza kujitokeza ni kwamba timu ya Da Young Africans ipo katika soko na inahitaji saini ya mchezaji huyo ambaye amekuwa ni tishio katika ligi ya Zambia, lakini pia kwa ligi ya Tanzania kabla hajapata majeruhi. Je, tutegemee nini kutoka kwa Moses Phiri? Tutegemee nini kutoka katika klabu ya Simba Sports Club ambayo kwa sasa imeweza kumpa mkono wa kwaheri, na wataleta mchezaji gani ambaye atakuwa ni mbadala wa Moses Phiri baada ya kuwa ameondoka katika klabu hiyo na kwenda kutafuta changamoto nyingine? Mwana michezo na mwanafamilia wa Semaji la CAF TV, tafadhali usahau kushare nasi, kucomment na kulike ili tuweze kuona changamoto ama tuweze kuona nini wana michezo mnahitaji na tuweze kubadilisha. Kama bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani.